Kwingi ndio kuona mengi, bado ni kuwa kimwili, ameweza yeye kuishi kama mwewe, hatojali kumiliki. Sasa ameshika kamba, kumfuata hadi kampata. Anajutia jutia, ana hatia, kwa nini anapitia magumu, anahisi hakuna wakati wa kujifikiria. Ndiyo maana mwanzo yeye ametulia. Oh, it's a Genesis, it's a Genesis, it's a Genesis and it's a journey, it's a Genesis.
For so long now, been working so hard. Again. For so long now, been working so hard.
For so long now, been working so hard.
9 to 5 just to keep my kids alive. I know I'll be free, 'cause it's my destiny. Oh, Jah reign for all eternity. I know I'll be free. I know I'll be free, 'cause it's my destiny. Oh, Jah reign for all eternity. I know I'll be free. I know I'll be free, 'cause it's my destiny. Oh, Jah reign for all eternity.
Mambo?
Poa, asanti.
Karibu. Uko sawa kabisa?
Eh, niko sawa.
Mm.
Hizi ni hapana.
Nimekuchosha? Mm.
Eh, niko sawa.
Uko fiti?
Mm.
Mi hapa nilikuwa najipanga panga kidogo. Nikimbie niangalie ofisi wanasema nini. Mm. Unafanya nini leo?
Ah, leo ni laundry tu.
Mm.
Mm.
Niko sawa kabisa. Na unajikaza siku hizi. Mm. Si tunakuumiza na kazi?
Hapana, hiyo ndo kazi yangu.
Mm. Ah, hiyo sio kazi yako. Mm. Hiyo si kazi yako.
Mm.
Hiyo unasaidia.
Nikuweke hizi hapa,
Ya, niwekee huku. Kuna nini hapa?
hizi towels na hii yenye ulikuwa umeniambia nikupigie pasi.
Ah, acha nivae hata hii. Ah, wacha nivae hii. Unaweza niwekea hizo hapa. Umesema leo unatoka?
Hapana, leo niko tu na kazi za kupiga pasi.
Mm.
Eh.
Sawa sawa, haina shida. Unaweza nitengeneza mahali unaona basi mahali imebaki basi ndio. Niende nikisema, hey, at least leo nimeshughulikiwa. At least I had someone kind in the morning. Nimezoea kutengenezwa na mamangu. Nifunge.
Fadhela.
Mm.
Usikii leo nimeingizia zabe pale hivi HQ.
Mhm.
Kuna venye uradi haikuwa fiti, ikafanya nimemind riba fulani hapo hivo.
Ah. Mhm.
Na imenikula mind.
Mm.
Jana jana unacheki kuna venye nimecheki cheki Fadhela hivi, ufadhela wetu.
Mm. Mm.
Kuna venye nikaa yuko fiti. Sijui ka uli notice.
Big man.
Big man hayuko, rada yake si safi.
By the way, unajua nimekuwa nikishikilia hiyo kitu nikitaka unotice.
Mi nili notice.
Unajua wase wanapitia mob huku nje,
By the way,
but nani Sami ni msee kuvumilia, sijui kama umemnotice.
kuna venye Sims yako open hivi. Kuna venye anaficha rada.
Mm. Juu ile mood yenye alikam nayo akatuwai matoja, mi nadhani labda kuna kitu inamsumbua ama aligongwa huko. Unajua pia hawa wasee huko na ufala madonga.
Unaweza kuwa alipata ile area akapatana na mbabez, alafu mtu wa mbabez akamdai hivi ikaleta noma.
Eh, manzi inafaa tumuulize kama msee anamvuruga tuende kaa mbogi.
Si ndio?
Eh.
Eh?
Lazima tucheki ule ni brother, haezi kula ngumu hii nini Kanairo tukiwa.
Manze lazima tuokoreane. Unajua msee ametuokorea makladi nini matoja.
Kwanza umecheki jana ametuletea luku safi, alafu kashope mdogo mdogo pale hivi.
Eh. Alafu yeye kwa msema story angetuambia, "Hey bro, nilienda nini?" But alikaa mtu akasema, "Jipimeni hizi," na akaishia.
Kada itapatana showcase.
Huyu msee ako na shida bro.
Kuna noma bro.
Na we ukiwa na shida bro, usiai kwa hivyo. Tunaweza muapproach. But sasa kumuapproach pia ukuwa ngumu. Eh, unajua msee akipitia shida inafaa share na wasee, maboys nini. Tunakufa kibro, si ndio?
Lakini mimi naonaje, si anakam hivi.
Mm. Mhm.
Wacha akimwalk through tutamuuliza juu wenyewe hatuwezi nyamazia.
Enyewe. Unajua mi kuna time fulani, acha nikushow kitu moja, eh? Nishai kuwa na stress. Na hiyo stress kama kuna kitu inakulanga msee ndani kuliko hata ugonjwa ni stress bro.
Ah, it's stress buda.
Eh?
Hiyo
Nilikuwa na stress alafu familia inisikizi. Eh, ikakuwa yani msee tu aliniokorea ni God. Juu pia unajua pia unaambianga wasee shida zako, wanageuza, wanaanza kuona ni kama wewe ni fala, unanipata?
jajare.
Hizo ni vitu affect wasee, but kama umerealize hiyo kitu bro, pia mi niliona.
Mi sijui kufunga hii.
Uliwekelea, wekelea. Nitaenda vile utaiweka. Iko fiti?
Mm.
Sawa. Niende hivyo. Hivyo niko sawa?
Eh,
Iweke katikati.
hivo.
Nasema uniwekee ndani. Nijiwekee. Kuja hapa. Wewe. Tunakaaje hapo? Tunakaaje?
Nzuri.
Tuko sawa?
Mm.
Tumebakisha nini? Ni wazazi tu waseme, hey, tumewabariki. Ulikataa hiyo, kwa nimesahau. Hiyo ulikataa. Morning ma'am. Umeamkaje?
Tell me why it has to be. I've been eavesdropping on you. I had you sing some reggae and lovers rock song, and I was thinking that I need to surprise you. I've been practicing behind your back. Can you guess? I had you sing something like,
'Cause you only need the light.
thank you very much. Sing the song, I like it too. 1, 2, 1, 2, 3.
But you only need the light when it's burning low. You only miss the sun when it starts to snow.
It's working.
Only know you love her when you let her go. Whoa. 'Cause you know,
Lyrics are gone.
'cause you only need the, 'cause
Lyrics disappeared. Can you do it again? Can you imagine if you're in front of an audience when you make a mistake, you improvise. You know the theme of the story.
Yeah, you just sing anything to the tune of that story, you know? Like how it would be, tell me why. Then I'd forget my lyrics. Why things have to be this way. You can even talk about it. So, tell me why it has to be this way.
Why things have to be this way?
Working every day. You can even talk. You can mime. It can be like written word. So, from the top. I'll give you the key again. So, 1, a 2, a 1, 2, 3.
But you only need the light when it's burning low. You only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Whoa. Only know you've been high when you're feeling low. You only hit the road when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Whoa. 'Cause you only need the light when it's burning low. You only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Whoa. Only know you've been high when you're feeling low. Only hit the road when you're missing home. Only know you love her when you let her go. Whoa. 'Cause you only hit the road when you're missing home. Only hit the road when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Oh, 'cause you only hit the road when it starts to snow.
That's a good attempt. It's okay.
Ah,
Shughuli za kudai.
Tawafikia.
wadau.
Ah, mkurugenzi.
Inakuaje bana mafadhela?
Eh?
Leo mjenda job.
Ah, si tumekuwa.
Kwa.
Ni kama mnakojolea kazi.
Zi, zi, zi.
Ai, wapi wende huku kuja.
Yeah?
Zi.
Tuambie utafika hivyo zabe na hata hukuingizia.
Hii kazi ni kama imeanza kuwashinda.
Si unajua ni maisha ya mama ntilie.
Zi ni wa
Eh.
alafu wasee wanakuwa ngati.
Eh.
Eh.
Wasee watoi do. Sijui ni juu ulitoka kama ile goro ya kina Bernard nilikuwa naambia huyu msee.
Mm.
Manze wajaitoa bob. Sasa miezi 3.
Eh.
Nikienda wananionanga nikaa mnyonge. Mimi ndatuma huyu jamaa wamwagie tako.
Si ndio?
Buda mimi naona tu tutaenda tuchukue tako, tuimwage tena hapo ndani ya hiyo plot.
Najua mimi sinanga rosa.
Haina pressure lakini mko fiti.
Tuko poa bro.
Aha.
But kuna kitu tulikuwa tunaona ni tulikuwa kuna kitu tulikuwa tunadai kushow. Ama tufungukie bro. Si tunaweza kuokorea, si lazima do ama ni aje.
Eh, bro, funguka.
Tu share na si kama bro.
Mimi niko fiti wadau, ni stress tu za maisha tu, but mimi niko fiti. Kama ni job huko napiga job fiti. Hata ni venye nimeamba tu ka off ka siku mbili. Nikaona acha nikaa mtaani wagotee kidogo kidogo, but job iko fiti.
Hey bro, stress ni stress tu, si ndio?
Alafu rada stress manze, stress ni stress buda, usiificha.
Kia ita stress ya life bro. Wewe tuchapie.
Job inaweza ikuwa fiti, alafu rada ya mama. Mama ni mama analeta noma.
Story ya mama,
Kuna venye.
story ya mama ni venye tu saa hii. Saa hii nacheza tu chini, but sasa yako fiti, but sasa si pande yetu. Ati yuko fiti vile.
Mama, umeamkaje?
Andrew, who is this girl you're flirting around with?
Flirting?
Huyo msichana anafanya nini kwa chumba chako?
Ameleta tu nguo.
Akileta nguo si aziweke hapa juu na aende. Anafanya nini kwa chumba chako for all that long na kutuita na kuvalisha nguo? Mimi sijakufundisha kuvaa nguo.
Mama, hakuwa ananivalisha, alikuwa tu ananitengeneza hapa kwa tai.
Eh. Ehe.
Yeah.
Ah, na yapi mengine? Jana wewe ndio ulimletea chakula usiku. Hata sijui kama mwenyewe ulikula.
I think alikuwa mgonjwa mama.
Oh, sisi wengine wote ndani ya nyumba tu kujua yeye ni mgonjwa, wewe ndio umejua. Fari anakuwa mgonjwa. Eh? Sijakuona hata siku moja umembebea Fari chakula. But this girl, huyo ndio huyo. Eh? Ati oh, chakula sijui nini umekasirika because she's not on the table. Andrew, I don't even know who this girl is. We are just helping her. Ama ulikwenda geto kupeleka mahali na tukujua.
Mama, hii inatoka wapi?
Andrew, listen to me and listen to me very carefully. This girl is a maid. She is not your class. Okay? And I told The same thing. I want boundaries drawn, clear boundaries. Just because we are helping does not mean that you mingle with them. Sio Jane, sio yule mwingine yuko kwa shamba. Umenisikia?
Ma'am, hao ni watu tu.
Nani amesema si watu? Nani amesema si watu?
Unajua wewe kitu unakosea ni umesahau mahali umetoka bro. Wewe ndio umeshikilia ndoto zetu. Ukipiga hiyo mboka, fikiria mahali umetoka. Fikiria shida, fikiria mahali ulikuwa unakula, fikiria sasa saa hii bro, wewe unajua tumegrow hapa wasee wangapi? Watatu. Sisi ndio kama maparo wako. Hmm? Hii job yako wewe inaweza msustain?
Wapi?
Haiwezi. So ukiacha hiyo mboka itakuwaje? Unajua nyi udharau misemo zangu za wazungu, but hizo ndio zi unifanya mimi naendelea mbele. Wazungu walisema kitu moja. If it was easy, everyone could be doing.
Kweli?
Unajua inamaanishaje bro?
Kweli?
Ka hiyo mboka ingekuwa rahisi ya ujamaa, hadi mimi ningekuwa na igonga.
Hata si tungekuwa hapo saa hii, si ndio?
Unanipata? Saa hii inaweza kaa iko hard, but in future wewe utakuja kunikumbuka. Na labda ni wewe utatutoa hii ghetto, si ndio?
Eh?
Unajua wewe ndio umeshikilia ndoto zetu bro. Eh? Azin ukitingika tu hivi, si tunashtuka. Si unaona umekaa hapa mazawadi nini tukajua kamshahara kameingia.
Mm.
Lakini sasa unataka kumix love na mboka, utawahi endelea. Inafikanga hiyo situation kwa life, mwanaume unajitolea, unaacha kila kitu, unaacha love, unaacha nini, una focus na life na ile kitu inakupea happiness. Bro, fikiria mahali umetoka.
Bro, mi naweza kuambia wewe fanya aje? Wewe piga mboka. Lakini ukiwa pale piga blind eye. Jifanye uoni, hauna kushit.
Kweli.
Unacheki? Wewe piga mboka yako safi.
Na kuna kitu moja ras.
Eh? Watu usivurugane nao, piga tu mali yako safi safi hivi.
Kweli.
Wewe jitulize zako.
Na kuna kitu moja bro nimesahau kushow. Ingiza God kwa plan zako. Saja ndiye ametufikisha hapa, si ndio?
Jajare. Mm.
Unajua Saja akitaka kubless, shetani pia uko tu hapo. Yeye anatumia vitu kukudistract. Unaona sasa umeanza kugive up na life bro. Acha nikushow. God na hii siambiangi wase hivi hivi. Hii ni kitu mimi naendanga church mpaka na preach. Wase wananiambia Shikwekwe for pastor. God akitaka kubless bro, akublessingi direct.
Anatumianga route zote.
Yeye kubless indirect, unanipata?
Ndio.
Kama sasa wewe God amekubless na relationship, labda ulikuwa unamuomba happiness, ameleta kitu yenye ina destroy hiyo happiness, ndio wewe ucreate. Unajua mimi nishaiomba God knowledge na wisdom. Geza alinipea nini? God alinipea mabeshte wezi, ndio nitumie knowledge na wisdom niwabadilishe.
Si ndio?
Si mtaa yote uniita Shikwekwe the wise.
Ah, si ndio?
Unafikiria ilitoka wapi bro? Ogopa Saja. Kila kitu omba bro. Tunaweza ongea stori zingine zote, lakini kwa stori ya mboka bro, usijaribu kuacha hiyo mboka.
There are people and there are people, Andrew.
I don't understand, ma'am.
What do you mean by you don't understand?
Because I don't know where this is coming from.
Yeah? After all the money and we have invested in you, wewe huwezi kwenda kunitafutia msichana huko nje ukaniletea msichana wa maana, eh? You are just looking for low hanging fruits. Babaka amekuletea kama maid hapa ndani ya nyumba.
But mimi ma'am.
Don't interject when I'm talking to you. Yeah? Kumbe babako akisema the business is going down, this is where your focus is. Yeah? On a maid in the house. I want clear boundaries.
Ma'am, maid pia ni watu hao wengine tunawaongelesha tu ma'am. You don't have to tuwaweke kando juu ni maid.
Sijakataa.
And you know that, ma'am.
She is a servant in this house. We are kind, yeah? But there are boundaries, and that's what you don't seem to understand.
Kama hivyo ndio mmeamua tuishi. Mimi siwezi kaa na amani kwa hii nyumba. Kila wakati mnakuja kunitetesha, dad na yeye ni huyo anakuja ananitetesha.
With good reason.
I do everything to my best that I can.
With good reason.
Mom, and you know that. I've been doing everything kila wakati ni mimi ni shida yangu ni nini?
Sasa ona unanitetesha mom juu tu ya kuongea na maid ushaleta kazi. So kumaanisha hiyo ni kitu umekuwa nayo kwa roho, nimekuwa nikifanya biashara vibaya.
Hapana. Ndiyo.
And that is what dad is anaongelea.
That
Si mtume Farida aende afanye the same things. Farida si anashindanga hapa? Si anashinda hapa, mnataka tu aende afanye masters PhD. Mimi nilisoma vile nilifika, mmeniweka kwa biashara. I'm doing my best in that business. Kama mko mnataka mnizae kwa hii nyumba, wache niende.
Ala.
Wache niende nikafanye vitu zingine.
Ulikuwa unataka uzaliwe wapi?
Ni nini mnanitetesha kila asubuhi? Siwezi kaa na amani in my father's house. I can go. I can go. Kama iwezekani mniambie. Kama iwezekani mniambie. Kila wakati ni nini mnaungana na babangu kunitetesha? I have to leave. Mnanitetesha because of kwa sababu tu ya msichana mnakuja mnanileta juu, and I think dad ana share the same thing. Huh? Kama iwezekani mniambie niende niishi na amani kama watu wengine. Huh? I have friends ambao wanaishi na amani kwa familia zao. Wanakaa, wanalala vizuri, wanakula. Mimi kila wakati nikiingia kwa nyumba, wewe biashara, wewe biashara, wewe kazi, kama iwezekani.
Who are you talking to like that?
To live my life. I don't know what I'm doing wrong.
Dad,
Yes, Andrew.
I think I'm tired.
Why are you tired, my son?
I'm tired. Dad, I'm a man enough. And if you tell me something once, nimesikia. Iwezi kuwa every time tunarudia the same things, Dad. Nikikosea kidogo tunarudia ile makosa ya kitambo. Nikifanya hivi, everything I'm doing in this house, Dad, inakaa makosa. Dad,
What is the matter?
mmeongelesha kuhusu biashara, Dad, mkaniongelesha vizuri nikasikia. Ukaniambia nifanye hivi nikafanya. And I've been doing my best, Dad, and you know that. And Mom knows that. Kila kitu mnaniambia nafanya because I am your son and I respect that, Dad. But it's high time I act like a man, as you always say. I have to leave this house, Dad. Iwezi kuwa tumekuwa tukiongelea biashara nikasikia nikafanya vile naweza. Sasa mimi ni mtu mzima, I can make decisions. Naweza amua mmeniambia hivi nifanye hivi and I do that. But right now tunaingia mpaka kwa maisha yangu ya Dad.
Andrew, can you relax?
Mom just slapped me because of Jane.
What?
Can we be human for God's sake? Ati sababu naongea na Jane ni makosa saa hii? I can decide who I'm talking to. Nikiamua naongea na huyu, nikiamua naongea na huyu, I can decide that, Dad. I'm old enough. I'm 29, Dad. Nikiongelesha Jane ni makosa aje? Nikiongelea hao ni watu pia.
Okay,
Sasa mama akikuja kunipiga ati ananiambia na ninaharibu kazi kwa sababu naongea na Jane. Ha? Hiyo inahusiana aje, Dad? Mimi kuongea na Jane na kuharibu kazi, hiyo inahusiana aje?
can you calm down?
They are human. Kukue maid, ukuwe umetoka wapi, wewe ni mtu. Mimi kuongea na watu isikuwe ni makosa, hiyo ni maisha yangu. Hiyo ni maisha yangu. Mimi I'm old enough to make decisions and I have to leave this house kama hiyo ndio mnataka. Because kama kitu yoyote nafanya au ni lini Dad mmeshainiambia umefanya kazi nzuri? How many times every time you talk to me ni umekosea hapa, umekosea hapa. Eh? Kila wakati simu nimekalisha hata chini siku moja mniambie hapa umefanya vizuri. That means that I'm not good enough for this family. And if that is what you want, Dad, I have to leave and make a life. And Mom, I wish you well. Acha niende niishi maisha yangu badala nikuwe na mimi ndio naharibu familia. Thanks for slapping me, Mom.
Andrew, what's going on? What's happening to you? Can you imagine? Andrew just walked out on me and he's boiling. What could have transpired upstairs? He's telling me you slapped him. What is the matter, my dear?
Maybe I should be asking you. I suspected trouble from day one when you walked in with some ghetto girl. Yeah? Now, Andrew thinks that you have brought him a wife.
Good Lord.
I just walked into Andrew's room this morning and he's frolicking with a girl.
It was almost time for him to be able to find a place, but this is not the way we are supposed to have. We are not supposed to let him just walk out.
Tell me about this girl. Who is this girl? Your children don't even know how to draw boundaries. Yeah? Yeah, ameona mwanamke, he thinks it's okay.
I don't know if you remember I mentioned to you, it's just a matter of time before the young lady leaves.
But how much time? How much time? I knew trouble when I saw it.
She needs to learn a trade or something. This is the price we have to pay for having to...
No, I'm not paying any price with my children. I'm not paying any price with my children. You pay the price if you want. I'm not paying any price. I want to know how long this woman is going to stay here for.
My daughter... Oh, well. Andrew actually walked out on me.
And I told you the reason why I slapped him was because of what I found him doing. He thinks you've brought him a wife.
All right.
Tell me, how long is this girl going to stay here for? I don't even know who this woman is.
I need to find this young lady a trade or something.
And so if you find her at a trade and they're still living in the same house, you're still going to have the same problem.
Andrew's mind seems to be made up. He is boiling overboard. We had a plan for him.
I mean, let's agree, yeah? He is a man with raging hormones, the same as they were at your age, okay? And the girl is a beautiful girl. You brought this girl here. I want to know how much longer, yeah? Because clearly the children don't understand, yeah, that they're from a different level from this.
This is our...
They just think it's a normal person from the...
Okay. This is our son we're talking about here.
Yes.
What do you think the solution is?
The girl goes.
I don't mind the girl going, but I have to find a trade or something to do.
Whatever.
She would go back to the slums, and that's exactly where I got her from.
I don't care. I think I've done my part and I'm not letting my family fall apart because of some girl. Yeah, unless you assure me that you're going to speak to your son so that he can know the difference between him and people from the ghetto.
And what are we going to do with Andrew?
I don't know. You tell me now.
He's been Mama's boy all along. My daughter, I would speak to her anytime. Farida has never given me a headache. Andrew has been Mama's boy all along, and now look at him walking out on me.
Farida doesn't have any testosterone.
Andrew, are you sure you're making the right decision?
Doesn't matter, Dad.
It matters.
Sometimes a man has to do what he has to do. It's high time I go there, hustle is a real man. I wish you all the best, family. It's been a good one. Tutaongea.
Ningependa kuomba msamaha kama ni mimi nafanya uende, mi nitaenda. Pole mam, nimekukosea, lakini hakuna haja Andrew aende. Afadhali mi niende.
No, it's okay, Jen. I can find a way. Just relax. Uko sawa, uko sawa. Uko sawa.
Hapana, mi ndo nimeleta hii shida yote, kwa hivyo afadhali mi niende badala ya wewe uende.
No, uko sawa. Acha mimi niende, naweza ng'ang'ana kivyangu, wewe tulia. The best is yet to come. Farida, be a good girl, eh?
Na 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 na. Kuishi kwingi ndio kuona mengi, bado ni kuwa kimwili. Ameweza yeye kuishi kama mwewe, hatojali kumiliki. Sasa ameshika kamba Kumfuata hadi kampata, anajutia jutia, ana hatia, kwa nini anapitia magumu, anahisi hakuna wakati wa kujifikiria. Ndiyo maana mwanzo yeye ametulia. Oh, it's a Genesis, it's a Genesis, it's a Genesis and it's a journey, it's a Genesis.